Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Jackson Amos Mwakibinga, ni mchungaji kutoka Mayanga, madhabahu ya Sifa EAGT. Nimekuja kwa baba kunyonya.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Geoffrey Komba, nimekuja kwa Baba kujifunza tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Nipo pale EAGT Lugala Karimeli, karibu. Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa majina yangu naitwa Oresti Frederick Barabara Utou, ni mtoto wa hapa, niko home. Kwa hiyo niko Kihonda Kilimahewa, ndipo nilipo sasa, tunachunga kazi ya Mungu hapo. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aidani Mlumba, mimi ni mtoto wa hapa, kwa sasa ninatumika pale Makunganya.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Taifa, niko Songea, wilaya ya Mbinga. Karibuni.
Bwana asifiwe. Naitwa William Chete, natoka kanisa AGT Mlali, lakini mtoto hapa hapa, na nimekuja kupata maziwa yasiyogoshiwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Prosper Salum, natokea Kilosa Kilangali, ni mtoto wa mahali hapa. Karibuni sana Kilangali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Jordan Ndunguru, ni mtoto wa hapa, natumika kule Mkundi Kilongo. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Prosper Dennis, natokea
Amen.
kanisa la EAGT Kanani Temple pale Kasanga, stendi ya bajaji. Karibuni Kasanga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Mchungaji Shedraki Semunda, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtoto wa hapa Chamwino. Kwa sasa niko Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Nicholas Chimaisi, nipo Mzumbe Vikenge. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Cheo Leonard Kipili, niko Mkuyuni EAGT, mtoto hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naitwa Mchungaji Negash Patrick Vahaye, ni mtoto wa hapa, nimekuja kunyonya, nimetokea Sumbawanga. Amen.
Asante. Naitwa Advera Vahaye, ni mama mchungaji Negash hapa kutoka Sumbawanga. Ni mtoto wa hapa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi mnanifahamu. Mimi naitwa Joseph Edmund Timbwili, niko hapa kwa baba najifunza ili na mimi niwe imara kama wale wengine, lakini nimeanza kazi ya kujenga kanisa pale Kasanga. Ukifika shule ya sekondari ya Bondwa kwa mbele kama neno Lugala, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa Mgaza, limeshapigwa kenchi. Nadhani bado tu mambo ya bati na kumalizia, nitamtumikia Mungu pale. Nadhani mtapafahamu. Bwana Yesu akubariki sana.
Bwana Yesu apewe sifa tena. Pigia tena Yesu makofi mazuri. Mimi nimesimama hapa, naitwa Shukuru Omari Mohamed, mtoto wa hapa,
Lakini natumika Mbeya, wilaya ya Mbarali, Mabadaga, kanisa la EAGT Ushindi. Baba, hawa ni watoto wako miongoni mwa watoto kama wasiopungua 25, lakini wengine wamepata majanga ya kuunguliwa na kufiwa. Kina Kaiza wako Bukoba baba, lakini wako pamoja na sisi. Wakina Matias wako pamoja na sisi na wengine wote. Tumekuja kwako baba kama baba yetu. Baba ni baba. Na asante sana kwa vyakula vizuri, pilau la mbinguni tuliokula jana. Haleluya. Tunashukuru sana baba na mama. Mama, asante sana kwa kutupa baba, kuturuhusu jana. Tumekaa naye, tumekunywa naye chai, tumekula naye chakula. Kwa kweli Mungu ni mwema kwetu. Ndio maana wengi watumishi wa Mungu hapa wameona wameacha makanisa yao wamekuja kwa baba. Na mimi pia nikiwa kama kiongozi nimeona ni vyema tuongoze hii timu ili tufike nyumbani kwa baba, kwa sababu baba ni baba. Ukitoka sehemu zote ambapo utafika kwa mtumishi wa Mungu huyu Negash, tumepatana naye karibia miaka kama sio 20 na, lakini kwa ajili ya upendo huu Mungu ametuunganisha leo, tuko pamoja kwa baba. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maombi yako, na Mungu akubariki sana. Karibu sana baba, kama una neno lolote labda.
Miaka nafikiri kama 30, 67 haifiki, eh? Inakaribia. Sawa. Basi Mungu akubariki sana. Basi naomba usogee hapa. Sogee hapa. Huyu ndio mhubiri wa leo. Naomba tusimame. Unichunguze, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza Baba, Bwana Yesu nakuomba, chunguza moyo wangu, chunguza Bwana Yesu nakuomba, chunguza mwenendo wangu, Baba wangu. Baba Mungu mtakatifu, huu ni wakati wako. Una kitu cha kusema na sisi. Unajua nini tunataka, kila mmoja kwa kadiri ya jinsi alivyo. Nena nasi e Mungu, ukianza na mimi na kila aliyepo mahali hapa. Sema na maisha yetu, utugange, utuponye, utupe chakula kinachoshuka kutoka juu kitakachobadilisha huduma, utumishi wetu na viwango vyetu viongezeke zaidi katika kupenda na kutii Mungu wetu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu naomba kushukuru. Amen.
Asante wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa sana. Niwasalimu tena kupitia jina la Yesu aliye hai. Napenda nimshukuru sana Mungu wa mbinguni aliyenipa neema ya kusimama mbele yako kwa staili hii. Ni miaka mingi sana, lakini Leo Bwana ameona ni vema niwepo katikati ya madhabahu ya Chamwino. Baba Askofu, tunakukumbuka sana tena sana kwa malezi yako baba, sana tena sana. Wapendwa katika Bwana, tunaye baba mzuri. Kabla sijaendelea, nianzie hapo kwanza. Tunaye mama yetu mzuri pia. Mama, popote pale ambapo nimetembea, sikuacha kutaja. Ninakumbuka sana tena sana, kwa sababu tuna mambo mengi sana yako mbele yetu. Tutaingia moja kwa moja kwenye huduma ya neno la Mungu. Kichwa cha ujumbe kinasema nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo lililotufanya tuwe kwa staili hii tulionayo. Tumekutana hapa makabila mbalimbali, kila watu wamelelewa vile walivyolelewa na wazazi wao. Wahehe na wao wamelelewa na mazingira ya Wahehe, akina Swera. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa kina Kamwenye. Baba mmoja alishuhudia hapo, anasema kawa naongea na mama yake mzazi, anasema mama ndau yatige wandelela uno fungwendelela uno manake monite wadaktari walemilwe, lakini gumi yimeli umi. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mahali popote ninaposimama huwa nasema jina la Yesu Kristo ni dawa. Lile ambalo madaktari wamesema haliwezekani, kwa huyu Yesu Kristo tunasema linawezekana. Na ndio maana hata Lazaro alipokufa wakasema Yesu yapata siku 4 toka kumweka kaburini, lakini Yesu anasema twendeni mnionyeshe kaburi lake. Leo kazi ya ziada inaonekana hapa. Jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu ni dawa. Pigie Yawe makofi ya shangwe na vigelegele. Hakuna sababu ya kukata tamaa wala kuogopa wala kutetemeka. Tunaye Simba wa kabila la Yuda aliyekufa siku ya tatu akatembea. Hey! Mwambie jirani yako usicheze na Yesu tuliye naye. Tunaposema habari ya neno, maana yake ni Yesu mwenyewe. Sema ile Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo neno limekutengeneza umependeza namna hiyo. Neno limebadilisha tabia ya zamani, imekuwa tabia ya Kiyesu. Ukiona mtu anasumbua kanisani, maana huyo neno hayupo. Badala ya Roho Mtakatifu kwa kuwa Roho Mchapa fujo. Hata kunena kwake kwa lugha kwa kienyeji, shamba la katani, shamba la katani, shamba la ndizi. Januari to December, shamba la katani, shamba la ndizi. Hakuna matirio mpya. Lakini nguvu ya neno inatengeneza mtu kutoka Sauli na kuingia kuitwa Paulo. Inakuwa jembe wa Yesu Kristo. Yesu amekuleta hapa, analo kusudi, na kusudi lake umzalie matunda, na hayo matunda yafaye kuliwa. Kila anayechuma aseme ng'ang'a, niongeze na kingine. Pigie Bwana Yesu makofi, makofi, makofi. Tupo Sumbawanga. Wangapi wanaelewa maana Sumbawanga maana yake nini? Yule pale ananyosha mkono nakupa Jojo. Ehe. Karibu rafiki. Umemwelewa yule? Mpigieni makofi yule jamaa pale. Maana yake Sumbawanga tupa uchawi. Maana yake yale majamaa yalijiamini kwenye ile anga. Kwa hiyo umetoka zako Nyofoa hapa tukaenda huko, vile tulivyonyonya hapa, tulivyokula hapa, imani ya hapa ikatufanya tutembee. Tulipokanyaga Sumbawanga tukasema sasa tunamsimamisha Yesu mzima mzima, manyanyaso yote ya Sumbawanga tunamleta Yesu afanye miujiza yake. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu, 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 jina la Yesu moto. Haleluya, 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 haleluya. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa wewe. Mwambie jirani yako wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Hata kama akaunti yako inasema 500, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Shida inakuja. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3:1 mpaka 10, alafu ile sura ya 5:12 mpaka 16. Naomba msomaji wangu yapata, tuanze ile 1 3 1 10, tutaenda 5:12 16. Msomaji,
Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hapa tunaona Petro na Yohana. Biblia inaeleza kwamba walikuwa wanaenda hekaluni kwenda kwenye ibada mida ya saa 9. Wanapoingia kwenye ile lango pale nje palikuwa na mtu kiwete ameketi pale ili apate msaada kwa wale wanaoingia hekaluni. Watu wakaanza kuangalia mazingira ya jamaa alivyokaa, ni mlemavu, anatia huruma. Inawezekana alikuwa ameshika sahani, anasema saidia masikini, saidia masikini. Watu wanaweka 200 300 pale, wanaingia hekaluni, wanaendelea na ibada. Lakini hawa makamanda wa Yesu ambao ndani kuna kitu cha tofauti kimekaa, wakaangalia huyu kiwete katika ulimwengu wa roho, shida yake aliyonayo sio kuomba sadaka, sio hizo 200 200, iko shida nyingine ambayo inamfanya akae hapa. Wakasema tutazame sisi, tuangalie sisi. Waliposikia yule jamaa, aliposikia yule jamaa kwamba nitazame mimi au tazame sisi, akapata matumaini kwamba huenda wa jamaa watanipa fedha kubwa kuliko hawa. Lakini wanatoa neno tofauti pale, wanasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina, kwa jina, Ya maswali ulionayo, lile ambalo haliwezekani kwa akili zako za kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Akili zako zinapoishia, ndipo Mungu anaanzia hapo. Unaposema nimechoka, ndipo mlango unatokea. Wana wa Israeli wametoka utumwani kule Misri, wameianza safari, mara ghafla bin mbele yao wanaona bahari ya Shamu, wanamgeukia Musa, Baba, tunafanyaje hapa? Musa anasema kwa neno la imani, neno la ushuhuda, hao maadui mnawaona wanaofukuzia hamtawaona tena milele. Kwa akili za kibinadamu ilikuwa ni ngumu. Maadui wanakuja waona kwa macho, lakini mtumishi wa Bwana anasimama na kusema hamtawaona tena milele. Maana yake ikulu ya mbinguni inayo taarifa ya mambo yako uliyonayo. Mtumishi wa Bwana anapoinua mikono yake namna hii, majibu yaliyo sahihi yanapatikana, na ndio maana akisema neno amini, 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 usifikie anasema kitu cha uongo wala kukutia moyo. Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Biblia inasema ya kwamba katika Isaya ile sura ya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Hilo ni neno la Bwana, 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 ni neno la Bwana. Amini. Biblia inasema ya kwamba yule kiwete miguu yake ikatiwa nguvu, mara vifundo vya miguu yake vikaanza kunyooshwa. Operation ya Mtakatifu ikaanza hapo, ka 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 ka. Ah, jamani, natembea. Hey, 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 nimepona, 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 nimepona. Biblia inasema kwamba yule kiwete baada ya kuona muujiza akaingia ndani ya ibada, akaanza kupiga stepu. Mashemasi wanasema sasa wewe inatosha. Akasema siwezi kutulia, yale Mungu amefanya kwangu ni kama naota ndoto, ni kama naota ndoto, ni kama naota ndoto. Natembea, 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 natembea. Hey! Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Jina la Yesu ni dawa. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu linakarabati tabia za watu. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa milele. Ndani ya Kristo Yesu, wewe sio mtu wa kawaida. Usijidharau, usijidharau. Wewe ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inaeleza habari ya uumbaji wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu alitamka neno, maanake Yesu alikuwa ndani yake. Alipofika kwenye kipengele cha mwanadamu, anasema tumfanye mtu kwa mfano. Biblia inasema yako akachukua mavumbi akaitengeneza likawa kama lidoli fulani. Baada ya kuitengeneza likasimamishwa, likapulizwa pumzi.
Pigia Yawe makofi ya shangwe na vigelegele. Ni sanamu linatokea duniani. Linashangaa shangaa. Sasa Mungu akasema sasa nakupa majukumu. Angalia na minyama nimeyaumba inatembea tembea, ndege na wangani mkoloni. Yapo majina. Ndiyo Baba. Utaitwa ng'ombe. Utaitwa punda wewe. Nyau, wewe nyau mwenyewe tayari. Mwanadamu sio wa kawaida bwana. Umeshiriki kwenye uumbaji wa Mungu. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kaanza kutembea tembea Adamu. Anaona wanyama sio vinginevyo. Lakini Mungu akaangalia. Akaona Adamu pamoja na yote, lakini ana mapungufu. Wababa mpo? Wababa mpo? Na makoti yenu mpo? Mungu aliona kuna mapungufu. Inakuwaje hii? Meno na baba yake. Inakaaje hapa? Huyu jamaa tumpi wa kufanana naye. Tunafanyaje? Piga tu usingizi, operation ya dharura hapa, toa kaubavu kamoja. Adamu. Kamdada. Wamama mpo? Sijui alikuwa na mkubwa kama mama askofu hapa, sijajua. Mungu anasema haya, sogea kwa Adamu. Mungu anamwambia Adamu, inakaaje hapa? Sasa Baba Mungu, huyo ataitwa mwanamke, kwa kuwa ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Biashara imeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakatawala vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wakapewa majukumu ya kuitunza bustani ya Edeni ambayo hawakuigharimia. Wameikuta imepandwa miti ya matunda ya kila aina. Mito inazunguka pale bustanini, inamwagilia bustani namna hii. Mungu akatoa maelekezo, akasema, wanangu, nawapenda sana, miti yote ya bustani mwaweza kuila isipokuwa mti mmoja tu, ule pale wa ujuzi mema na mabaya, msiguse. Sawa wanangu, ndio. Mungu kapotea. Biblia inasema siku moja nyoka katokea kama kawaida yake, kamkuta Eva. Sijui alikuwa anasalimia, sielewi. Lakini Biblia inasema kwamba nyoka akamuuliza mwanamke, je, miti yote bustani mmeruhusiwa kuila? Yule mwanamama anasema hapana, wewe nyoka, miti yote hii tumeruhusiwa kuila isipokuwa ule tu Mungu amesema tusiguse, maana siku utakayokula makubwa. Shetani anasema wewe Mungu muongo. Ameona mkila ule tunda mtakuwa ni Mungu kama yeye, mtagundua mema na mabaya, sio mkorogoja, kaigiza vile vya uongo kaweka pale. Mwana mama huyu akadanganyika, akachukua ile tunda akala. Baada ya kula ile tunda hakuona madhara kwa wakati huo, anasubiri mtu alikuwa amefunga naye mkataba, baba mwenye nyumba. Anasema mimi ni kichwa cha nyumba. Sawa, kichwa cha nyumba, kuna lile kupasa kutenda. Unaona kama kichwa sawa, lakini kumbe ni miguu. Kwamba huyu mama nilimwachia shilingi 2000, lakini nakuta kuku wa kurostiwa, mabawa yamekaa namna hii, nafikiri Air Tanzania, kaka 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 kaka. Hata uulizi kwamba hii imetoka wapi. Wanasema haleluya, sijahudumu muda mrefu, haleluya, huyu ni Bwana. Wewe huyu ni Bwana. Mama Narudi hapa. Yule kiwete baada ya kutembea, ibada mle ndani zikaharibiwa. Maana kuna utaratibu wa uendeshaji wa ibada kama ulivyo hapa. Lakini baada ya tukio, jamaa akashindwa kujizuia mpaka watu wakashangaa, wakasema kama huyu kiwete tulimuona pale miaka yote yuko pale mlangoni, leo anatembea. Watu wakastaajabu matendo makuu ya Mungu, wakasema huyu ndiye Mungu anayehubiriwa na hawa watu, huyu ndiye Mungu. Lile tukio likatikisa ule mji wote, wakasema hakuna Mungu atendaye mambo ya ajabu namna hii. Lakini ibada pale zilikuwa zinaendelea. Yule kiwete wako naye siku zote, wakaona ni jambo la kawaida tu aendelee kuomba sadaka pale nje, wakaona jambo la kawaida tu. Lakini walipokuja wale watu, kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amekiweka ndani yao, wakaona huu pepo sio wa kawaida. Leo lazima historia ya ibada ionekane mahali hapa. Leo lazima watu wamuone Mungu kwa kiwango kingine. Lazima viwete watembee, lazima viziwi wasikie, mabubu wazungumze, vipofu waone. Watu watazamapo hayo waseme hakika huyu ndiye Mungu wa Waebrania, huyu ndiye Mungu wa Waebrania, huyu ndiye Mungu wa Waebrania atendaye mambo ya ajabu namna hii. Nguvu ya neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, wiki mbili zimepita, amekuja mama mmoja pale Sumbawanga. Unajua miaka ya nyuma pale walikuwa wananidharau kweli kweli watu, na vile watu wembamba sisi tuna matatizo. Yaani ukionekana kama nikaa kweli. Siku moja kaja mtu pale kanisani, kuna wazee wangu wa kanisa kwa pale. Kanikuta na mimi niko pale kwa busy na ujenzi. Nilimwambia Mungu, naomba Mungu tenda muujiza, tupe jengo lenye adabu la heshima. Watu kuangalia namna hilo jengo wasema jamaa haya kweli anamwabudu Mungu aliye hai. Sio unamwita fundi. Haya, fundi pima. 1, 2, 3, piga mambo hapa. 1, 2, 3, inatosha. Unajua sasa hivi tuko sita washirika. Kwa hiyo lazima tujikadirie. Tujikadirie chumba sebule. Na Mungu ametufunua kwa chumba sebule. Hivi hivi vile unavyokiri tulijifunza asubuhi. Mungu ameanza kuhubiri toka Sunday school asubuhi hapa kwamba ulimi, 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 ulimi wako ulivyo unatabiri nini? Ezekieli hapa anaambiwa, anasema nalikuwa katika Bwana katika ulimwengu wa roho, nikachukuliwa nikaingia katika bonde. Hilo bonde lilijaa mifupa ya wafu imelala namna hii. Nikaambiwa Ezekiel, hebu itabirie mifupa, je, yaweza kuishi? Ezekiel anasema wajua wewe Bwana, anasema Mungu akanielekeza itabirie, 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 itabirie. Usiseme Mungu anajua. Unalala na njaa, anajua Mungu. Watoto wafukuzwa waende, anajua Mungu. Mambo hayaendi, anajua Mungu. Mathayo 7:7 anasema ombeni, bisheni, tafuteni, kwa kuwa kila aombaye abishaye. Karibu, karibu, nakuwa mwenyewe. Mungu anasikiliza. Nani huyo? Nani huyo? Bwana asifiwe. Ezekiel akaitwa pale, lakini mwisho wa siku akatiwa ujasiri, akasema kwa neno la Bwana, hii mifupa mikavu ninaitabiria, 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 ipate uzima, ipate uzima, ipate uzima. Biblia inasema ya kwamba lile neno lilipotamkwa kukatokea tetemeko, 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 mifupa ikaanza kuambizana, wewe Bwana, wewe mguu wa kushoto, wewe wa kulia mwenzio yuko Wa kanisa fulani sitaji huko. Baba, jana nimejifunza mambo mengi sana. Roho Mtakatifu amenitia moyo sana, hata sikuiona gharama niliyoitoa kutoka Sumbawanga mpaka hapa. Mtu mmoja ni 65,000 mpaka hapa, maanake kwenda na kurudi 130,000 mara mbili, 260,000. Lakini pale ile semina nikaona kwa kweli Mungu ananipenda, na ndio maana nikawa napenda sana nirekodi maeneo mengi, ili wakati nikitulia pale Sumbawanga naweka video yangu namna hii, nasema hapa niko Chemama, nipo Kunyonya. Sikiliza nikwambie, nikamwambia Mungu anaweza. Akasema nimetembea hospitali zote nimeshindwa, tunauma kipindi chote. Nikasema Yesu anaweza. Yule mama alikuwa na kichomi hapa tumboni, tumbo limejaa namna hii kama mjamzito, lakini ana mateso yasiyo na mwisho. Yule mama alikuwa analia na mume wake. Nikasema namsema Yesu anasikia, Yesu anayejibu, sio Yesu kuvaa shingoni. Ukienda bafuni unamsahau, unabadilisha nguo unamsahau. Ninamsema Yesu anayeingia ndani ya mtu, na akiingia ndani ya mtu anafanya makao. Akikaa hapo ndani hakuna uchawi utakaa, hakuna mizimu itakaa, hakuna madhabahu za mizimu zitakaa, maana jina la Yesu ni moto, maana jina la Yesu ni moto. Nikamwambia amini. Yule mama akapiga magoti pale. Nikasema Mungu, mama huyu amemwacha mchungaji wake kule, ameiamini madhabahu yako, ninakuomba ya Bwana. Nami nikaomba kwa maombi ya Elia, nikasema ee Mungu, ulionekana kwa Elia, anasema Baba wa mbinguni, na ijulikane leo katika mlima huu wa Karmeli manabii wa Baali ni wengi, yawezekana 450, lakini mimi mtumwa wako niko peke yako, ninayekusema wewe kwa viwango hivi. Naomba Baba usinyamaze, unikumbuke, maana makubaliano ya maombi haya, yule Mungu atakayeshuka kwa moto na kulamba sadaka hii na kuteketeza, huyu ndiye Mungu. Nikamwombea. Sikiza nikwambie kitu. Wakati naendelea maombi, Roho Mtakatifu akaja kunielekeza kwamba kuna dude limewekwa kwenye tumbo na limekaa muda mzuri kama vile kama stiki imekaa, kumbe ni sindano za kichawi zimedumbukizwa pale. Wakati naendelea maombi, nikaona ameanza kujikunja yule mama. Mke wangu nikamwambia sogea mara moja pale, akaweka mkono pale, wazee wa kanisa wakaja pale, tukaanza maombi pale, tukaanza maombi pale, tukavunja vunja madhabahu zote, tukasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunaharibu kazi zote za adui. Kuanzia sasa uzima ukae ndani. Sikia nikwambie, siku ya Jumapili yule mama akasema, baba, nimeshindwa kufika, maana anadumu kanisa jingine, lakini namtuma mtu atume na sadaka ya shukrani. Mungu alinitendea ni ajabu sana. Nikasema Mungu inuliwe sana. Tukaendelea na maombi pale kanisani saa 2:30 tunaanza ibada maombi. Maombi kwa kwenda mbele. Ukiona umekula ugali na maharage, naomba kaa nyumbani usiingie hapo, maana jina la Yesu limefahalisha mchana kweupe mbele za watoto wakaibika. Hapo Yesu ameweka viwango vingine. Nikasema Mungu, huyu mama yuko na sadaka hii, ameandika mahitaji yake, msiba wa miaka 20. Yesu unaweza. Tumesema kwenye neno lako ya kwamba mwanamke mmoja alikuwa na shida kama hiyo miaka 12, alipogusa pindo la vazi lako Yesu ulifanya maajabu, ulitenda muujiza. Zamu ya mwanamke huyu ilikuwa kama saa 5:20. Yule mama anasema nikiwa nyumbani tumbo langu lilinguruma kupita maelezo, nikaingia chumbani. Anasema nilishangaa kitu kimetoka pa kucheki namna hii, dume la ajabu lilitokea pale. Wengine siwezi kueleza na mtoto hapa. Kamwita mume wake kuja kuangalia pale, akasema huyu ni Mungu wanamhubiri wale watu, ndiye amefanya haya. Anasema hili dude sitaiteketeza wala kulichoma, lazima nimuonyeshe baba yangu aliyeshughulika katika hili, katika ulimwengu wa roho, kuniombea kwamba maombi yake yametenda kazi, maombi yale yametenda kazi. Akachukua karatasi akaifunga, akaificha. Tulitoka kanisani jioni, Nampigia simu mke wangu, anasema mama, Bwana asifiwe, sio mshirika wetu. Anasema Mungu amefanya mambo ya ajabu, na lile ambalo Mungu amelifanya nimeona nije niwashuhudie. Akaeleza pale, tukasema njoo nalo. Wewe, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu ni dawa, jina la Yesu ni dawa. Wewe unaweza kaa kadogodogo kama pito, lakini kama Yesu mzima mzima amekaa ndani, mwanangu, ni ngoma nyingine hiyo. Hiyo ni ngoma nzito hiyo, haitikisiki na chochote. Ukiwaona wachawi utasema hawa ni mende, hawa ni sisimizi, hawa ni viroboto tu, wala si chochote. Maana kwa jina la Yesu tunavunja mabawa, kwa jina la Yesu tungui zinapasuka, kwa jina la Yesu Kristo sumu za kila aina zinateketea. Sikia, kuna washirika wangu pale wananishuhudia ile Mungu ambaye ameyafanya. Wakasema, baba, ili kanisa kama hawatafunga wakahamia kwako. Akasema sijui. Nikasema ndugu yangu, haleluya, tumwambie Bwana asante. Imba uniangalie usoni, imba. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Hello. Hey Bwana, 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 hey Bwana. Malanganganganganga. Watu wanasema karibu. Nikaingia ndani kuweka vizuri mkanda, maana anaingia vitabu. Sikiza nikwambie, ukimbeba Yesu, hata kama unamiliki kioski, umepanga miche mitatu ya sabuni, viberiti viwili, bamia mafungu mawili, pamoja na Yesu, ile duka ni baraka. Wewe, pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Sio mchezo bwana, umembeba mzima mzima Yesu. Mtu akiweza kununua nyanya, utasikia nenda kwa Mama Amina. Mama Amina, habari za leo? Nyanya zipo. Alipanga kilo za 500, utasikia ipo za 5,000. Malaika ameongezea sifuri mwishoni. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Utasikia yule mchawi yule. Na ni kweli, wao wanawanga usiku, sisi mchana kweupe. Fanya hivi, tunashusha mambo kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, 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 hey. Wakipanga mabaya yaliwapata wao wenyewe, sisi tunavuka tukiwa salama. Wakiweka mtego hapa, Roho Mtakatifu, mwanangu, leo usipite njia hii. Na mimi kwa sababu Roho Mtakatifu niko naye vizuri, sawa, nimekuelewa, sitapita huko. Nimekuelewa, sitapita huko. Wakipanga mabaya juu yako, yatawapata wao. Hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Jehova. Hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makubwa ya Jehova. Hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makubwa ya Jehova. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Punga mkono wako namna hii kama unajielewa. Nikasema hebu fungua tuone. Fungua tuone vilivyomo ndani yako.
Wa zamani alisema jina lako Yesu, hutamwona, utawaona hawa. Na ndio maana madhabahu ilikwambia jambo fulani, mwanangu, stop, liache, usifanye. Ukipishana na hawa, umepishana gari la mshahara. Gari la mshahara linapita hivi, wewe unaenda huko. Nashangaa eti mambo yangu hayaendi, wachawi wanabeba hela zangu. Umeenda kujiuliza? Nafanya kigelegele hapo pale Kalvari yote. Sasa ili ujue kama yaliisha au yanaendelea, uwe mwizi kwenye zaka, ndipo utajua. Tukafungua kuchuki namna hii, anaelezea mume wake, anasema baba, hili dude huku mbele lina mdomo, ukilibonyeza namna hii linacheua damu, na huku nyuma huku linatoka maji. Wachawi hawana adabu. Tena kama wananisikia hapa, wana masikio kama ya popo, tena ya popo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa kuangalia namna hii. Yule mama anasema mpaka sasa zile sindano sindano na ile hali ya kuzunguka miaka 20 yote toka nilipokombola hivi imekata hapo hapo pa ni mzima kuanzia sasa. Tena video yake niliichukua, ukitaka kushuhudia ipo kwenye simu yangu. Sinaga mimi hapo zamani za kale palikuwepo mwewe, yule mwewe aliiba mkoba mtoto wa shule. Hamna, sina hiyo. Ninapokuambia kitu fulani kweli, 1 2 3, ni kweli imetokea kwa macho yangu, nimeshuhudia. Sio zamani za kale sungura alikuwa ananukia ndizi. Saa ngapi? Wewe ukamwona sungura kule unamtafuta, sungura ni mnyama, ananukia ndizi namna hiyo, unamtazama tu. Acha kitu hiyo wewe. Nikaichukua hiyo jamaa, nikairekodi, iko kwenye simu hapa. Yule mama ana mchungaji wake. Anasema Jumapili naenda kushuhudia ambaye ndio leo. Ninamwambia jamani, mateso ya miaka 20 nimekutana na Yesu mzima mzima. Yesu kaniponya. Nilienda kwa mchungaji fulani amenifanyia maombi na nimefunguliwa. Namshukuru Mungu, namtolea na sadaka ya shukrani hii hapa. Anasema wakikwazika wakwazikake, maana siwezi kunyamaza yale Mungu amefanya kwake. Wanasema aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Yaani kama umeshiba naye, nimeshinda na uji wa kunywa, hata sukari ya 100 nimeshindwa. Okay, kuna binadamu analala njaa. Okay, umekosa hata sukari ya shilingi 100. Bahati nzuri sasa hivi maisha ya Tanzania hata sukari ya 100 unaweza kupata. Nishinda kuelewa kibarua gani umefanya wewe hadi umeshinda kulipa shilingi 100. Ameshiba. Nini nakusema? Nguvu ya neno la Mungu. Na ili nguvu ya neno la Mungu ikae vizuri ndani yako, uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Sio unasema nimeokoka, umekaa kwa ubuyu. Mimi Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini maisha yako ni mabovu. Neno la Mungu lisipopata nafasi ndani ya moyo wako, lazima litachotoka usumbufu tu. Maana neno limekuja likubadilishe, wewe haukuhitaji kubadilika. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Umekauka namna hii. Watu kuabudu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, kumwabudu Mungu kunapaswa kumwabudu. Haya, tusimame tumwabudu Mungu wetu aliye hai. Yule ambaye ndani kuna shida. Twakuabudu Bwana ni wewe. Twakuabudu Bwana ni wewe. Twakuabudu Bwana ni wewe. Mkavu ujue neno halina nafasi ndani. Amejaza mambo yake, kamweka John, kamweka Abdala, kamweka babu, kamweka bibi. Kwa hiyo unapokuja kuabudu, babu, bibi, John na kaka wamekaa mbele yako.
Akanifanya hivi mimi kweli kweli hivi mimi. Yaani ila sio nimeokoka tu. Bila kuokoka wewe acha tu. Wangenipandishia mfano. Neno halijapata nafasi. Neno halijapata nafasi. Na ndio maana Yesu anasema hivi, mpanzi aliondoka kupanda mbegu zake shambani. Wakati akirusha zile mbegu, rusha namna hii. Anasema zingine zilidondokea kwenye miiba. Ni kweli ziliota. Na baada ya kuota na miiba ikaota, mwisho wa siku ikasonga songa ile mbegu, ikashindwa kuenea. Na nyingine ilianguka njiani, ndege walipoiona wakaila. Na nyingine ilidondokea kwenye mwamba, ni kweli iliota. Jua lilipowaka kisawasawa, ile miche ikapata moto ikaungua. Lakini nyingine iliyodondoka kwenye udongo, kwenye udongo mzuri, moyo mzuri ulio tayari kushaurika, kurekebishika, kukosolewa, ilipoingia hapo likaanza kuzaa matunda. Yakatokea mapisi matatu, pisi la kwanza 30, la pili katikati 60, la pale juu 100. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yesu akiangalia namna hii, kale kamti kamebeba, anaona safi, hiyo imekaa vyema, ndio furaha ya mkulima. Sikiliza nikwambie, naenda kumalizia. Yule mama baada ya maombi haya mpaka sasa anasema Mungu anaweza. Anasema Mungu anaweza. Shirika moja tena wiki mbili zimepita, alikuwa anasumbuliwa kupeleka hospitali Mwangaza mara mbili mara tatu, mara nimekata tamaa. Nikamwambia mleteni kanisani. Alipofika kanisani Jumapili kama hii, tukaendelea ibada maombi, tunaendelea maombi. Yule mama alidondoka pa. Mke wangu ni shahidi, alikufa kanisani. Hey. Ese. Kuchoka namna hii nimekaziwa. Nikamwambia mashemasi, mleteni yule mama, lazeni madhabahuni hapa. Hii kesi ni ya wote, mimi na Bwana Yesu. Defender ikija, nasema mwanzeni Bwana Yesu, mimi amenituma Yesu. Haonekani kwa macho haya, lakini amenituma. Tukalala pale. Mke wangu shahidi hapa. Tunaendelea maombi pale. Nguvu ya Mungu ilishuka kupita kawaida. Watu wanadondoka kwa mapepo, Mungu anawafungua kwa damu ya Yesu. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Yule mama amekauka. Nikasema Yesu, ukinyamaza muda si mrefu tuko mikononi mwa polisi. Hey! Yesu kainua miguu 18 hapa, nikasema hiyo mali yako hiyo Bwana. Wewe umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kuweka mikono ni kazi yangu, ya kuponya ni yako, mimi ya kwangu nimemaliza. Hakuna wa kufanana. Huku na msifu katika ulimwengu wa roho, ngome imelala pale. Hakuna kama Yesu, hakuna hakuna wa kufanana. Shetani hachezeki mbali. Tumesoma pale kwenye Eva. Shetani anasema hivi mmeruhusiwa kula miti yote? Eva anasema hapana. Na mimi ndio nasema tumiaga na akili pia. Unaweza kana naangalia kuruka ruka huku, kumbe mashine imelala nyuma pale. Mke wangu ni shahidi hapa. Nikasogea namna hii. Yo wamemlaza nyoka namna hii. Nikawa naangalia gauni linapanda kushuka pale tumboni au limepanda juu na kama chapati. Nikawa naangalia ki. Nasema Yesu, mambo si ndio haya? Haleluya, haleluya. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, utendaye kazi hata leo. Nikasikia nguvu moja imekuja kutoka ikulu ya mbinguni, nikalifunga mkanda, nikasema muinueni yule mama. Wakaokota kama kamzoga, miguu iko zaidi. Nikasema simamisha. Nikaweka mikono kichwani. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutabiria uzima, nakutabiria uzima. Alitapika madude ya ajabu, ni hatari. Wakamkalisha chini namna hii. Nikasema Yesu, ndio yule mzima. Nikasema asante. Nikamwambia mke wangu, tafuteni boda boda, baadaye pelekeni nyumbani. Kasema nilishamaliza. Kazi kweli ya Yesu. Ha. Yeah.
Nakuja kwenye somo la asubuhi. Unajua ulimi ni kitu kidogo. Unaweza ukatabiri mauti, unaweza ukatabiri baraka, unaweza ukatabiri uzima, ukatabiri kila kitu kwenye ulimi wako. Na yale yanayotoka mdomo wako ndio imejaza moyo. Nampigia shemasi wangu pale. Naambia, hey, boda boda imemchukua. Anasema baba ametembea mwenyewe. Amerudi nyumbani kwa miguu yake. Nakwambia nikaingia ndani. Hapo tunaenda kwenye maombi ya siku 7. Kuna kula wala kunywa. Kiwango shahidi. Na perusuka namna hii kwenye mwili wa kawaida. Lakini ndani ngoma nzito ni kamanda. Na mwelewa Yesu chata zake zote zimefungwa hapa. Kamera za mbinguni ziko namna hii. Ti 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 ti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Nakwambia toka hapo mji umetikisika. Na ninamshukuru Mungu ametupa neema ya kujenga mjengo mkubwa. Na nilisema kwaya yetu lazima irekodi, ndio kwaya ya kwanza ile eneo kurekodi. Ukiingia mtandaoni utatukuta huko. Ukiandika Ikozi Vahaye umetupata huko. Tunapatikana. Lile jengo ni kubwa. Mapana yake linafanana na hii. Urefu wake ni futi 100 kasoro futi 2. Sijajua hili ni futi ngapi kwenda hivi. Nafikiri inatofautiana kidogo sana urefu. Sasa ndio siku moja jamaa amekuja anasema na shida na mchungaji wenu mahali hapa. Anasema kijana anasema na mchungaji wako. Akasema sawa. Wazee wa kanisa andani viti. Kuna mgeni anasema mchungaji wenu hapa. Wazee wa kanisa anaandaa vitu wanacheka. Kupanga vitu pale nini? Nimekaa na mimi. Kwenye kabakuli nakaa tu vizuri. Ukimbeba Yesu, umeibeba heshima ya ajabu. Ukimbeba Yesu, anakupa heshima. Baba iliongea neno moja jana kwenye semina ya wachungaji kule ndani. Amesema kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka usijidharau. Hata kama huna nguo ya kueleweka sana, hapa uliko nako kauka nikuvae, katengeneze. Katengeneze vizuri. Habari za sasa hivi. Habari za leo. Habari ya. Hata mtembeo unabadilisha. Sio nenda kwa ndugu wangu. Hata kama una wazo usikaa chini. Jamani naoja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, naenda kumalizia. Ezekieli neno amelitamka pale, mambo yametokea, lakini nguvu iliyokuwa ndani yake ikamwapa nini cha kufanya. Unajua neno la Mungu likikaa ndani yako linakupa maarifa. Jambo hili fanya hivi, hili usifanye. Kumcha Bwana ni chanzo. Maarifa yanapatikana kwa Kristo Yesu. Hata kama ulisha la 6.5, Yesu anakupandisha viwango vingine. Unaonekana mtu wa thamani. Hata kiingia katikati ya watu unaonekana ni mtu. Unaweza kupiga Kiingereza. What is this banana? Kikushinda na hicho. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Pale ulipo Mungu amekuamini. Mahali unafanya ibada hapa Mungu amekuamini. Kule nyumbani kwako unakoishi Mungu anakuamini. Watu wasiokuwa na majibu kuhusiana na mambo yao wanapokuja kwako, waambie jina la Yesu ni dawa. Yesu ninayemsema mimi, waambie anasikia na anaweza. Unapofanya jambo kwa ajili yao, waone matokeo. Wanaposhuhudia watu hapa, nimemwona Bwana amefanya 1 2 3 4 5. Watu wanasema hakika pale kuna Mungu. Sayuni kuna Mungu. Sayuni kuna Mungu. Sayuni kuna Mungu. Naomba tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Naomba nisikilize na kutia moyo mchana wa leo ya kwamba tumemwamini Mungu asiyeshindwa na jambo. Yeye ni Mungu anashughulika na maisha yetu sana. Lile unaloliona kwako wewe ni gumu sana, akili yako imefika mwisho, Mungu wetu anaanzia hapo. Naomba nikupe ushuhuda huu. Nimepita kwenye wakati mgumu kupita maelezo. Mtoto wangu niliye naye hapa nilimpata kwa njia ya muujiza sana. Nakumbuka siku ya ibada ya maombezi, watu wamepita pale mbele, kila mshirika na mahitaji yake. Nikaangalia namna hii na mke wangu yupo pale, nafahamu mazingira aliyonayo, lakini anasema lile neno, anasema ninahitaji Bwana anikumbuke nipate uzao. Nikiangalia tunahangaika huku na kule, wanasema hatuoni shida. Nikamwambia Mungu, wewe unaye majibu kwa mwanamke huyu. Bwana akanipa neno la kusema. Nikamwambia mwakani majira kama haya utakumbatia mwana. Kumbuka kwa akili za kibinadamu yule ni mke wangu, changamoto zote unazifahamu, lakini kauliza mbingu, mbingu zikasema muujiza wake umefika. Na ni kweli majira yale yale Mungu akatenda muujiza, mtoto akapatikana. Tumemlea kwa viwango vizuri kupita maelezo. Nikawekeza neno la Mungu ndani yake. Ukiingia mtandaoni YouTube hapo utampata anavyosoma vitabu kupita maelezo. Lakini shetani tena akarusha kombora jingine. Siku moja kuna amepigwa na bomu moja, akazimzimia hapo hapo. Hakuamka. Tukasema Yesu hujabadilika, tunakuamini sana, wewe hujawahi kushindwa na jambo. Mtoto alikuwa hawezi lolote kabisa, amejikunja kabisa, hawezi kuinuka, amepinda kama mtego, amekuwa bubu, kiziwi, kipofu, haoni. Tukasema Yesu, habari zako hazijabadilika. Mungu ametenda muujiza, mtoto akanyooka, mtoto akaanza kuzungumza. Kwa wakati huu sauti yake ni kama vile haieleweki kivile, lakini Mungu anaendelea kuinyosha na mpaka sasa ameshapata nguvu za kutosha. Kwa hiyo nakwambia vitu ambavyo mimi mwenyewe nimepitia, nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa, na mpaka sasa hata jamii inayotuzunguka pale wanasema Mungu wa watu hawa kweli ni Mungu anayesikia. Na kutia moyo kwamba liko jambo ambalo limesimama mbele yako ni kama mlima. Yesu akasema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, uweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, lakini ndani ya moyo wako usione shaka. Naomba inua mkono wako juu mahali ulipo. Nataka nimwalike Bwana kwa wakati huu sasa. Naomba hebu mwamini Mungu kwamba kwa Mungu wetu hakuna jambo lisilowezekana, yote yanawezekana. Magonjwa ya kila aina Yesu anaponya. Jina la Yesu ni dawa, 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 jina la Yesu ni dawa. Hakuna sababu ya kufadhaika. Wapo wengine anatamani aende kwa wazee wa upako. Nataka nikwambie, hakuna moja ya Israeli wacha nini? Jina la Yesu ni dawa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hakuna sababu ya kufadhaika wala kuogopa. Twende sote mbele za Mungu wetu. Mwambie Bwana hilo jambo mimi sijui, lakini Mungu anajua. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu tupendaye sana, watu wazie yaliyo mema kila itwapo leo. Bwana wa mabwana, ninasema asante kwa kuwa Bwana unampenda mama yule, unampenda kijana yule, unampenda mtoto yule, unapenda kanisa lako. Tazama e Bwana, tumesema habari ya nguvu ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako ni faraja, neno lako ni ngao, neno lako ni kufanya maajabu yasiyowezekana kwa akili zetu. Neno lako latuwezesha. Baba, ninasema asante, utukufu na heshima narudisha mbele za uso wako Baba. Asante, saidia mama yule, saidia kijana yule, saidia mtoto yule mwenye shida ngumu ambazo kwa akili zake amefadhaika. Ninaomba Jehova, tenda muujiza kwake, akuone Bwana, akuone Mfalme, akuone Jehova, akuone Baba, akuone Baba. Ninaalika nguvu yako sasa, ninaalika nguvu yako Baba, nguvu yako itendayo kazi, nguvu ya kutenda miujiza. Jehova Shammah, ninakualika majira haya, tembelea kanisa lako, tembelea wana wako ndani ya mioyo unajua, ndani ya mioyo
Korabo shandu bikandarabo. Korabo ribo shindi karabo. Lokorobo korobo shindi karabo. Lambala kambarabo shandala kambarabo. Korobo shindi kiribo sakarabo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vile vilivyosalia ndani ya mtoto huyu vyote viwe sawa. Mateso ya kila namna, huu ni mwisho wake sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shindwe shetani, shindwe shetani, ushindwe shetani. Korabo sayakaya rombarabakabarabo limbaraboshe lambalakabarabo korabo shandalakaba korabo shindi karlabobo lokorobo sikarlaboba korabo shakarabobosi rikiobo sayakanama koribobo sikanababa karabobo saya rikuribobo sakanabo karabo riba rabobo shikanababa lokorobobo si rikarabo karabobo sikanabo rikio riki korobobo saya. Najisikia tuwaombee mtumishi wa Mungu, na tuwaombe, waombe kwa ajili ya wanangu hawa. Mungu awasaidie. Wameingia kwenye wito huu,